Mimi nimekuja kwenye mashindano, naamini kwamba timu yoyote kundi lolote tungepangwa tungepambana nalo. Kwa hiyo naifurahia ratiba kwamba ni timu zimekuja kwenye mashindano na mimi najiandaa kwa mashindano.
Unafikiri ni nani atakuwa anakupa kipingamizi wewe kuwa bingwa?
Mimi nasema timu yoyote itochanga karata yake, lakini mimi naamini kwamba mimi nitakuwa bingwa.
Ni mara yako ya kwanza kama si ya kwanza kushiriki haya mashindano, kwako yatakuwa na msaada gani katika timu?
Baobab mara ya kwanza kushiriki mashindano haya. Mimi nasema kwanza kwa mimi kama kiongozi wa benchi la ufundi kwamba yananipa picha ya mashindano ya ligi kuu, na bahati mbaya nimekuja siku chache, leo nina siku ya tatu katoka nifike, nitachukulia kama kipimo cha kuingia kwenye ligi kuu.
Mashindano haya kwako unategemea kipi hasa katika timu?
Mimi nategemea kwamba kwanza kitatengeneza muunganiko na mimi kujua mapungufu ya timu yangu na mazuri ya timu yangu ili nitengeneze vizuri timu iwe ya ushindani kwenye ligi kuu.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru, asante sana.
Kwanza pana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari ambayo tumeianza toka Zanzibar mpaka hapa tulipofikia, na ratiba iko vizuri, imeenda vizuri, nashukuru Mungu.
Nyinyi ni mara yenu ya kwanza katika mashindano haya. Changamoto kubwa kwenu itakuwa ni ipi?
Changamoto zipo, zitakuwepo, lakini ni ndogo ndogo, kwa sababu mpira ndio huo huo unaochezwa Zanzibar na unaochezwa hapa Tanzania bara ndio mpira huo huo. Kwa hiyo ni changamoto ndogo ndogo tu zitatokea za uwanjani za kawaida tu.
Unakutana na Fountain Gate Princess ambaye ni bingwa mtetezi wa mashindano haya, ambaye anashiriki ligi Tanzania pamoja na Yanga Africa. Ni timu ambazo zinashiriki. Unafikiri wachezaji wako wanatosha katika haya mashindano kukutana na haya majiant katika soka?
Kwanza na mimi vile vile bingwa Zanzibar. Kwa hiyo nakutana na mabingwa wenzangu, nafurahi kwa hiyo. Na vile vile tunapata experience vile vile kwa sababu tunachanganya kitu ambacho cha Zanzibar na Tanzania bara, tunakuja kupata kitu ambacho kiko kizuri zaidi.
Hii tournament kwenu mnaichukulia kama kipi hasa?
Tumechukulia funzo kubwa sana kwa sababu najua ni salamu zitafika tu, na na imani wadau wa soka Zanzibar vile vile tunaomba nao tournament kama hii watuandalie, naona na sisi tupate kualika timu kutoka huku Tanzania bara zije visiwani tushirikiane nao kama sisi tulivyoalikwa hapa Dodoma.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa soka Zanzibar?
Mashabiki kwa ujumla soka Zanzibar watunge mkono, sababu timu ya New Generation bado vijana wako vizuri na tunahitaji support kubwa sana. Na vile vile hata hapa ndani ya Dodoma hii waheshimiwa wote ambao wapo ndani ya Dodoma hii wa Zanzibar, basi naomba vile vile watunge mkono.